Na zaidi ya wakulima 2,500 katika kaunti ya Baringo wamesajiliwa katika shirika la wakulima wa nafaka CG ili kuimarisha mazingira, kuhakikisha utoshelevu wa chakula. Makubaliano kati ya serikali ya kaunti ya Baringo na chama cha wakulima wa nafaka yatawafaidi wakulima kwa kutoa mafunzo ya teknolojia na kukuza miradi ya kilimo cha misitu. Lengo kuu ni kuhakikisha kuwa wakulima wamefunzwa na kupewa ujuzi wa kutosha wa kupanda miti, kuboresha mazingira yao na kupanua zaidi ya kilimo cha misitu ili kujumuisha miti ya matunda na kilimo cha kahawa. Chama cha wakulima wa nafaka kinafanya kazi katika kaunti 32 huku Baringo ikiwa ya hivi karibuni kujiunga na mradi huo.
It is important for us to partner with partners to be able to support us in provision of seeds and seedlings of the various crops that can support the sequestration of carbon. And they are into the support for agroforestry products, largely products such as mangoes, macadamia, avocado, and even coffee.
We are coming here so that we can be able to work with the county government to restore those areas which have been highly degraded. And so with agroforestry, we are primarily looking at farmers being able to restore their lost landscapes, but then in the process, the farmers also are able to get some income. We are focusing on both agroforestry trees and as well as especially looking at fruit trees like avocado, mango, oranges, but even most importantly, looking at a tree like coffee.